Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Yes, asante kwa sababu umekuwa familia na sisi, na moja kati ya vitu ambavyo tunaweza kukupongeza ni kwa sababu umekuwa umesha subscribe the YouTube channel yetu ya The Minutes TV. Mimi naitwa Bonish David na kazi yangu ni kuhakikisha nina drop na wewe kupitia zile stories zote ambazo zina trend kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Moja kati ya video ambayo ilikuwa imesambaa sana na ilikuwa imekosesha hadhi maadili ya Kitanzania, moja kati ya video ambayo inamhusisha sijui ni msanii, sijui ni model, sijui ni aina gani ya mtu, lakini naweza nikasema ni Amberrutty, anafahamika kama Eva na watu wengi kupitia Instagram wamemfahamu hivi punde baada ya video yake kutrend, hasa akiwa ana sex kinyume ya maumbile au nyume ya maadili ambao watu wengi wamezoea. Na kitu cha ajabu zaidi baada ya video yake kuvuja kupitia Instagram page yake, I don't know nani alianza kuivujisha, lakini hiyo ni issue ambayo of course inaenda kumkosi sana katika maisha yake. Moja kati ya page ambayo inafahamika na watu wengi ya Baba Kigan, namzungumzia RC Maponda, aliweka caption ambayo inamtaka Amberrutty aweze kufika kituo chochote kile cha polisi ili aweze kupata zawadi ambayo Mheshimiwa RC Paul Makonda amewaagiza polisi. And of course tukafanya utafiti kidogo tukagundua kwamba Amberrutty anaweza akapata adhabu kubwa sana, na moja kati ya watu ambao wanahusiana na vitu vya kisheria, huyu anaitwa Albert Msando, ni moja kati ya watu ambao wanahusiana na masuala ya sheria. Ameandika caption kupitia IG page yake, kifungu namba 154, adhabu ni kifungo cha maisha au isiyopungua miaka 30. Ameweka na picha ambayo inaonyesha kifungu hicho, kifungu namba 154, mtu yeyote ambaye kipengele A anamwingilia mtu yeyote kinyume cha maumbile, kipengele B anamwingilia mnyama kimwili, atakwenda jela kwa adhabu ya isiyopungua kifungo cha maisha au miaka 30. And of course hiyo ndo story ambayo imetufikia hivi punde. Kama upo karibu na sisi, sisi ni The Minutes TV. Kama bado hujasubscribe, unaweza kubonyeza button nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata notification kwa zile habari zote ambazo tutakuwa nakuletea. Asante, napatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Naitwa Bonish David.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.